Kila chenye kuhema kitaondoka, kila chenye roho kitaondoka. Alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya viumbe bora kabisa, ambaye kama kungetakiwa mtu wa kubakia katika ulimwengu huu, basi angebakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ni kiumbe mwenye faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe mwenye faida. Kwa nini? Sisi ndiye kiigizo chetu, tunaiga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, si ndio? Kwamba aliyokujilieni nayo mtume basi yachukueni muyafanyie kazi, lakini aliyokukatazeni basi mkatazike nayo. Sasa kila mmoja tuliohudhuria hapa katika hadhara hii na wenzetu ambao wako pembeni ya hadhara hii, kila mmoja aangalie ni kweli amfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kila mmoja anakwenda vile ambavyo mwenyewe anataka, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ni lipi mnalitegemea, lipi mnalitazamia baada ya kukipa mgongo kitabu cha Allah na kuyaacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nini litatokezea kama si kufanya ufisadi katika ardhi, watu wakamwaga damu, huyu atakuwa hamtambui huyu, yule naye atakuwa na ugomvi na yule. Lipi mnategemea baada ya kukipa mgongo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Na leo hii ndiyo maana tunapokusanyika kama hapa, watu wengi, anasimamishwa mmoja anatoa dawa, lakini kuna watu kutokana na mioyo yao imekufa. Kuna mwingine anakuambia kwani hayo wanayoyazungumza, huyo alienda huko akarudi akaja akazijua adhabu za huko nani? Angalia,
Takbiri.
wako watu mpaka leo aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinasomwa kila mahali kwa ushahidi wa aya ambayo Allah mwenyewe anatoa maneno, anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinapata hofu. Sasa wewe ujiulize maswali, akitajwa Allah ni kweli moyo wako unapata hofu? Moyo unatakiwa ukisikia adhabu, ukisikia moto wa Jahannam, ule moyo wako uhangaike kuukimbia ule moto. Lakini ajabu, zinasomwa aya za Qur'ani, inakwenda inataja moto, watu wanacheka, yaani wanaona kama mchezo vile, hali ya kuwa moto wenyewe Allah tabaraka wa taala baada ya kuuwasha akauchochea miaka 1000. Moto umechochewa baada ya kuwashwa ukachochewa miaka 1000, alafu unasubiriwa nani kama sio mimi na wewe? Kwa hiyo unapotajwa moto, ule moyo wako uhangaike kutafuta nusura ya kutokwenda kuingia katika moto huo. Lakini inapotajwa pepo, pepo ni chombo kikubwa. Kwa hiyo ni chombo chenye thamani, ni lazima utafute namna ya kwenda kuitafuta hiyo pepo yenyewe. Leo watukufu wa Islamu tuko wengi, tena ni wapenzi kweli kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunajiuliza kwamba mtume huyu ni kweli twamfuata kwa vitendo au twamfuata wakati tunatamka maneno? Maana ukisoma mlango hapa kila mmoja akachangamka kweli kweli kuitikia, lakini je, twamfuata kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kweli tunayafuata mafundisho yake? Inna salat kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imewekewa wakati maalumu. Lakini pia sio hilo, pale aliposema ama hakika ya swala ikiswaliwa vizuri, swala inamkataza mtu kuyaendea maovu na mabaya.
Sasa wewe unaswali, ujiulize maswali, ni kweli unaswali au unaswali kwa mazoea? Kwa sababu swala yako unayoiswali inatakiwa iende ikakukataze kuyaendea maovu na mabaya. Leo tunaona watu wengi wanaingia msikitini na kutoka, anaingia msikitini akienda anasujudi, anamwambia Allah, ihdina siratal mustaqima, niongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, anamwambia njia ya wale usio, yani ambao hujawaghadhibikia, usiowaghadhibikia juu yao, wala dhalin, na wala wenye kupotea. Lakini we mwenyewe umepotea. Kwa nini? Umetoka kuswali, ukitoka hapo unakwenda kuwafitinisha watu, unakwenda kuwagombanisha watu, unakwenda kumzini mke wa mtu, unakwenda kuzini mtoto wa mtu. Hii swala imekukataza na maovu na mabaya? Haijakukataza, si ndio? Tukirudi katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza maswahaba wake, hivi mnaonaje mtu ikiwa katika mlango wa nyumba yake unapita mto wa maji, mtu huyu anaoga katika mto huo kutwa mara tano. Je, mtu huyu atabakia kuwa na chochote katika uchafu? Yaani mbele ya nyumba yako pale kunapita mto wa maji, wewe kutwa mara tano unaoga. Je, utabakia na chochote katika uchafu? Utabakia? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni mfano wa swala tano. Atakayeswali swala ya asubuhi, ukiswali swala ya asubuhi inakuwa swala hii ni kafara baina ya swala ya asubuhi na swala ya dhuhuri. Kwa maana hiyo, ukiswali swala ya asubuhi unakwenda kufutiwa madhambi yako, unafutiwa madhambi yako. Lakini kuna kutoka swala ya asubuhi pale saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 7, hapa katikati hutoweza kusalimika, kwa sababu amesema kullu bun adam khata wa khairu khata'ina tawwabuna, si ndio? Kila binadamu ni mkoseaji. Angalau leo sisi wanadamu kila mmoja anamuona mwenzake ndiye anayefanya mabaya. Leo hakuna anayekubali kusema kwamba mimi ni mtu mbaya kweli kweli, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kuzungumza aibu ya mwenzako, zungumza ya kwako kwanza, kwamba mimi ni mtu mbaya, mimi ni msengenyaji, alafu ndio useme mwenzako sasa. Lakini nani anafanya hivi? Yupo? Kila mmoja yeye ni msafi, kila mmoja yeye baya la mwenzake. Kwa hiyo hii inatupelekea sisi tunapoteza pointi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukiswali swala ya dhuhuri inakuwa ni kafara kutoka swala ya dhuhuri, maana yake unafutiwa madhambi yako kutoka swala ya dhuhuri mpaka swala ya alasiri. Lakini ukiswali swala ya alasiri unafutiwa madhambi yako mpaka wakati wa swala ya magharibi. Hapa katikati kama kuna ambayo umeyakorofisha korofisha katika mambo ya laghawi na nini, unafutiwa. Ukiswali swala ya magharibi kwenda swala ya isha, hapa katikati kutoka swala ya magharibi mpaka swala ya isha, wewe unaweza usio umesalimika. Kwa hiyo hapa ukienda kuswali swala ya isha unakwenda kufutiwa madhambi yako. Sasa ndio maana Mtume akawaambia, je, utabakia na chochote katika uchafu? Sio kwa maana ya kwamba eti ukioga eti kule kuogaoga ndio iliyokusudiwa. Maana yake ni hizi swala tunazoziswali. Kwa hiyo ukisha swali swala ya isha unaenda kulala. Kwa hiyo wakati unapoenda kulala unabakia huna madhambi, kwa maana ulishafutiwa madhambi yako baada ya kutekeleza ile swala tano. Sasa watukufu wa Islamu, kwa sababu shughuli yetu inaendelea, mimi mnisamehe kwa kule kuzungumza zangu, kwa kuzungumza sana, lakini kiukweli watukufu wa Islamu, kila mmoja ihesabu nafsi yake kabla ya kusubiri hiyo siku ya hesabu, kwa sababu siku ya hesabu iko mbele yetu na mashehe kila siku wanazungumza. Ndio maana kwenye hadhara kama hivi saa zingine unakata tamaa, ukitaka kuzungumza kuna mwingine yuko pembeni anasema ushe ataka ongee nini tena, sisi tunataka tupige mpunga tuondoke zetu. Angalia hali ya kuwa tunaambiwa innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum, Hakika waumini wa kweli ni wale ambao wakitajwa Allah nyoyo zao zinapata hofu. Je, ni kweli twapata hofu? Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaykum salam.